Akiwa amezaliwa na tatizo linalotokea kwa nadra sana lifahamikalo kitaalamu kama Otofacial Syndrome, Joseph Williams kutoka katika jimbo la Chicago nchini Marekani hana taya kabisa, hivyo kumfanya kuwa na mwonekano wa kustaajabisha. Kutokana na ripoti mbalimbali, licha ya kufanya upasuaji mara nyingi ili kuweka taya bandia katika kinywa chake, lakini sivyo bahati, wataalamu hawajaweza kabisa kutengeneza taya hiyo kwa kuwa mwili wake uligoma kabisa upandikizaji wake. Hali hii imemfanya kushindwa kuzungumza, hivyo anazungumza kupitia lugha ya alama, ishara pamoja na kuandika jumbe kupitia simu yake ya mkononi. Zaidi ya hapo, Joseph hawezi kula kabisa kwa kutafuna kupitia mdomo kutokana na kutokuwa na taya, yani ni kwamba ni sawa tu kama Joseph hana kinywa kabisa. Hivyo amekuwa akila chakula tena kilichosagwa kupitia mrija ambao umeingizwa kupitia koo lake na kwenda moja kwa moja katika tumbo. Kwa ufupi ni kwamba Joseph hajawahi kamwe kuonja chakula chochote tangu alipozaliwa, yaani hajawahi kujua ladha ya chakula cha aina yoyote ile. Hivi umewahi kumwambia Mungu asante kwa kuniumba kama nilivyo? Mungu amekuumba bila shida yoyote. Unatembea, unaongea, unaona, unasikia na unaweza kufurahi pamoja na marafiki zako. Mshukuru Mungu angali mapema, maana ni neema kubwa na bahati kukuumba kama ulivyo. Haya, tuendelee na Joseph. Si tu kwamba hawezi kula wala kuongea, lakini unaambiwa ya kuwa hata kupumua anasaidiwa na mrija ambao unapeleka hewa katika mfumo wake wa hewa. Wengi tunafahamu mtu anapokuwa na hali ya tofauti na wengine katika jamii zetu, namna anavyokumbana na changamoto mbalimbali hasa za kunyanyapaliwa. Kwa Bwana Joseph naye haikuwa mbali. Anasema watu wengi wamekuwa wakimchukulia tofauti na kumtreat tofauti kabisa na wengine, na anaamini ni kutokana na hali aliyokuwa nayo. Joseph anasema kuwa licha ya kejeli na dharau anazokutana nazo kutoka kwa binadamu wenzie, wala haimnyimi usingizi, ambapo anasema kuwa anajipa moyo kwa kusema "There's a reason God made me like this," akiwa na maana ya kuwa ipo sababu ya Mungu kuniumba kama nilivyo. Wengi wanafahamu namna ambavyo imekuwa ngumu kuishi katika jamii, huku wengine wakikucheka na kukukejeli kutokana na hali ulionayo. Joseph anasema kuwa kuna wakati alitamani kujificha na kulia sana, lakini hajawahi kamwe kuwaza hata siku moja kujiua ama kujidhuru kutokana na utofauti alionao. Wakati mmoja alihojiwa na gazeti la Daily Mail kutoka nchini Marekani. Joseph alisema maneno yenye hisia kali na ya kuumiza. Alisema hivi, "I understand that I am different and that some people will think I am ugly and not accept me. But I'm still a person who has a heart, feelings and a brain. I should be treated with respect just as anyone else should be. I'd rather people just come up to me and ask me questions rather than staring and pointing." Hapa Joseph alikuwa na maana ya kuwa naelewa kuwa mimi ni wa tofauti na baadhi ya watu wanaamini kuwa mimi ni mbaya na hawanikubali, lakini mimi bado ni binadamu ambaye nina moyo, hisia pamoja na ubongo pia. Naamini natakiwa kuheshimiwa kama walivyo watu wengine. Ni afadhali watu kuja kwangu na kuuliza maswali kuliko kunishangaa na kuninyoshea vidole. Kutokana na hali aliyonayo, imekuwa ni ngumu sana kupata mwanamke kutokana na wengi kumkimbia na hata kutokutaka kusimamishwa naye kutokana na mwonekano wake wa ajabu na kushangaza. Lakini Waswahili wanasema mapenzi ya kweli bado yapo, mapenzi yasiyobagua dini, mwonekano wala kipato. Hapa siwazungumzii wanawake wa Dar es Salaam. Natania jamani, dada zangu, maana najua miongoni mwenu wapo wenye mapenzi ya kweli na wanaendelea kuyaonyesha kila kukicha. Mnamo mwaka 2019, Joseph alikutana na mwanadada afahamikaye kama Vania na wakawa marafiki wazuri tu, kisha baadaye wakaanza kuwa wapenzi na kupendana kweli kweli. Wadau wengi hasa kupitia mitandao ya kijamii walieleza ya kuwa binti huyo hajafuata mapenzi bali kafuata mali tu, maana hakuna binti mrembo kama yeye anayeweza kukubali kuolewa na mtu wa namna hiyo. Lakini hawakujua ya kuwa wanajichoresha tu. Mwaka 2020 wawili hawa wakafunga pingu za maisha na ndipo haswa walipowaacha walimwengu midomo wazi. Baada ya harusi yao, Joseph alisema kuwa I'm sure people will never have expected me to get married. To be honest, I didn't think I would either. Akiwa na maana ya kuwa naamini watu hawakuwahi kabisa kuamini kama ningeweza kuoa. Niwe tu mkweli, hata mimi mwenyewe sikuwahi kuwaza kama ningepata mtu wa kumwoa. Joseph kwa sasa ana umri wa miaka 41 na ameendelea kuifurahia ndoa yake na mpenzi wake Vania bila kujali kelele za chura ambazo hazijawazuia tembo kunywa maji. Hebu niambie hapa, unadhani ni mwanamke gani kutoka hapa Bongo ambaye angekubali kuolewa na jamaa huyu? Na unadhani ni sababu gani zingemfanya akubali ama akatae kuwa naye? Niandikie katika upande wa comment hapo chini. Usiache pia kusubscribe, kulike pamoja na kushare video hii.